Na najua wengi mtakuwa mnajiuliza. Hiyo ni taarifa ya habari kutoka ITV, kituo bora kabisa Tanzania, ambayo inasema moto wa ajabu waitesa familia Mara Musoma. Visa hivi vimekuwa vingi vikitokea katika jamii yetu, na cha ajabu au ubaya, watu wanakuwa hawajui sababu ni nini. Leo nataka nikufichurie, lakini pia nikuambie jinsi gani unaweza ukajitibu au ukaliondoa tatizo hili kupitia asili au jadi yetu. Japo jadi tunaidharau na tunaiona kama vile ni ushirikina na kuutupa mbali kabisa, lakini mambo haya yapo ndani ya maisha yetu na yanazunguka. Mimi ni Dr. Kapilima, King of Three Tanzania, mfarume wa miti Tanzania. Niite Kapilima Wizadi au MBUI CHAWAGI. Inapatikana Gongo la Mboto mwisho, karibu na Thomas A. School utakuta duka letu la dawa za asili limeandikwa Dr. Kapilima, lakini ofisi zetu zinapatikana Gongo la Mboto hapo hapo. Ni follow Instagram kama Kharidi Kapilima au Kapilima Habo au Mchawi 88 au Dr. Kapilima. Lakini nitafute Facebook kama Dr. Kapilima au Maarifa Yangu au MBUI CHAWAGI siri ya mitishamba na MBUI CHAWAGI bingwa wa mitishamba. Lakini Twitter ni follow kama Dr. Kapilima, alafu like nitafute Kapilima Wizadi, TikTok nitafute MBUI CHAWAGI. 0763220257, 0763220257 na 0656435959, 0656435959 na 0686 382 619, 0686 382 619. Mimi inapatikana Tanzania. Kwa hiyo mliokopo nje ya Tanzania utaanza na 255 alafu utaweka namba zangu. Basi twende kwenye mada na nikuambie jinsi gani ya kuweza kutatua matatizo haya. Mara nyingi yanatokeana, inawezekana umejenga katika kiwanja chenye utata, labda mtu alikuwa ni kiwanja chake. Sasa kuona kwamba atakukomesha vipi, anakwenda kwa mtaalamu, anatuma moto wa miujiza, anatuma moto wa miujiza na utakuwa unateseka. Na sio moto tu, zipo rawama ambazo nishawahi kuipata kwamba kuna nyumba ilikuwa Tabata, kwamba kila mtu anayekwenda kukaa pale kwenda kudai kodi kwenye nyumba ile basi anakufa, au wewe mwenye familia ukienda kukaa pale unakufa, lakini mtu baki akienda kukaa bure asumbuliwe na chochote. Kwa hiyo hiyo inatokeana, labda ulichukua hela ya dhuluma na mtu akaamua kufanya hivyo, lakini pia unaweza ukawa ulijenga katika uwanja wa mtu sio mzuri, au sehemu ulipojenga kulikuwa na kitu kibaya. Na ndio maana Waislamu kabla ya kuhamia katika nyumba wanashauri usome visomo ili kuondoa matatizo. Sasa ni jinsi gani utakwenda kutibu ili tatizo? Kutokana na muda wetu mchache, basi kama wewe hujui kabisa na huamini kabisa haya mambo, basi mambo haya yapo. Kuuzima moto huu wa maajabu, kuuzima moto huu wa maajabu. Ukinichukua mimi Dr. Kapilima nitatumia karama ya maneno yangu, kwa sababu Mungu amenijalia karama ya maneno. Kuna kuponyaji kwa kutumia maneno bila dawa, kwamba ningechukua maji tu ningeweza kunena maneno yangu, ningemwaga katika ile nyumba na moto ungezimika na watu wangekaa vizuri kabisa. Lakini wewe ambaye hauna karama ya uponyaji au maneno ya uponyaji, basi katafute dawa moja inaitwa mpururu. Dawa hii inaitwa mpururu. Kwa wenzangu wa Morogoro wanaweza wakaujua, lakini kwa jina la kiganga unaitwa mkisi. Alafu tafuta dawa inayoitwa mzimia, Wasukuma wanaita mzimia au mzima. Chukua mizizi yake sawa sawa, na huu mpururu chukua mizizi yake. Alafu chukua dawa inayoitwa mwinula, dawa inayoitwa mwinula. Alafu chukua na dawa inayoitwa kisaka uchawi. Basi changanya katika maji, utakuwa unamwagia mwagia, utakuwa unamwagia mwagia sehemu hiyo kwa manuizo maalumu. Alafu mchukue mbuzi mweusi, mbuzi mweusi, chinja ile damu imwagie mwagie humo ndani, Ile damu imwagie mwagie humo ndani, alafu ile ngozi na hiyo nyama basi utawagaia majirani wale, wewe usile kabisa na familia yako. Chukua mavi ya tembo, utakuwa unachoma humo ndani, kwa sababu huyo anakuwa ni jini ambaye anasababisha moto. Kwa hiyo utamwondoa kwa staili hiyo na kufanya nyumba yako iwe na amani. Na pia ukitaka kukinga mambo hayo, basi endelea kufuatilia chaneli yangu hii, subscribe, like, comment na kushare. Nitakufundisha jinsi gani ya kuweza kukinga mji ambapo unapoanza kujenga au nyumba iliyojengwa tayari. Ukinge moto wa kichawi usifike, majini mabaya wasifike, usije kuzuliwa na kitu chochote kibaya. Hiyo inawezekana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Dawa zipo, jadi ipo na inafanya kazi haswa kabisa. Mimi ni Dr. Kapilima, King of Tree Tanzania, mfalme wa miti Tanzania, na niko kwa ajili ya kutoa elimu kwenu na kuwapa manufaa. Mungu hawabariki sana.